Wakaazi wa jimbo la Texas kusini mwa Marekani wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho hii leo kwa mwili wa rais wa zamani wa Marekani George H. W. Bush aliyolazwa kwenye hospitali kwenye kanisa la Episcopal la St Martin mjini Houston. Mwili wake uliwasili jana usiku baada ya ibada ya maziko ya kitaifa mjini Washington DC iliyohudhuriwa na marais watano wa zamani pamoja na Rais Donald Trump na wageni wa heshima kutoka nchi za nje. Katika ibada hiyo, mtoto mkubwa wa rais wa 41 George W. Bush alimsifu babake na kuwaeleza waliohudhuria jinsi babake alivyokuwa mkarimu na kutumikia Marekani kwa uzalendo. George H. W. Bush atazikwa katika uwanja wa maktaba yake binafsi Houston baadaye hii leo, kando mwa kaburi la mkewe Barbara Bush aliyefariki miaka 4 iliyopita. Na kutueleza zaidi kuhusu mazishi haya ya kihistoria, tuungane na Profesa David Monda aliyeko katika studio zetu za New York. Karibu Profesa Monda.
Asante ndugu, nimeshukuru.
Profesa Monda, najua tumekuwa tunamzungumzia George Bush wiki nzima. Leo wakati anazikwa huko Houston, Texas, utamkumbukaje kiongozi huyu?
Nafikiria atakumbukwa kwa nyadhifa tatu. La kwanza ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa rais wakati wa kupungua au kuisha kwa vita baridi kati ya Urusi na Marekani. Cha pili pia ni kwamba yeye ni rais aliyekuwa kati ya vigogo wawili, yani Ronald Reagan mbele yake na nyuma yake Bill Clinton. Kwa hivyo alikuwa kwa miaka 4 na atasifiwa kwa kufikiriwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa rais aliyeweza kujaribu kuwa na msimamo wa wastani kati ya vyama hivi vikuu viwili vya wanademokrat na wanarepublican. Manake enzi zake kulikuwa na uwiano kati ya vyama hivi na kuweza kuwa na uelewano. Na wakati huu, siku hizi, enzi hizi, ni kama kumekuwa na mgawanyiko mkubwa na nyufa nyingi kati ya hivi vyama viwili, hususan kwenye viegezo vikali vya kisiasa.
Naam, tunafahamu kwamba alikuwa ni kiongozi wa awamu moja tu, lakini vile vile aliwahi taifa hili chini ya uongozi wa Ronald Reagan. Je, wakati alipokuwa akitumikia, uhusiano wake na bara la Afrika ulikuwa ni uhusiano wa aina gani?
Ulikuwa ni uhusiano nafikiria ni mgumu, manake tusahau ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa naibu rais wa Ronald Reagan. Alijaribu kumpinga bwana Reagan lakini hakuweza kumshinda kutawazwa kwenye chama cha Republican. Lakini kwa miaka yake 4 hususan kwenye bara la Afrika kulikuwa na ule mtiririko wa kisiasa hususan Afrika Kusini, Bwana Mandela kutolewa gerezani na kuweza kupunguka kwa vita baridi Afrika. Kwa hivyo yeye ndiye miaka yake 4, awamu yake, kulikuwa na hivi viegezo Afrika, kupungua kwa vita baridi Afrika na kuwa na mwelekeo tofauti, mwelekeo ambao ulisisitiza uongozi wa Marekani kwenye familia ya dunia kote, manake Urusi iliporomoka.
Jumatano, wakati ambapo misa ya kumwombea ilikuwa inaendelea, tulishuhudia marais waliokuwa marais au marais wastaafu pamoja na rais wa sasa Donald Trump, wote wakiwa wamekaa pamoja sehemu moja. Je, hii ina picha yoyote kutueleza kuhusu siasa za Marekani?
Nafikiria picha hiyo inajaribu kueleza ya kwamba taifa lazima likae pamoja, na kuna fikra ya kwamba ni kuweza kumfikiria huyu aliyekuwa rais wa Marekani George H. W. Bush, ya kwamba alikuwa simba mkuu wa kisiasa hapa Marekani. Aliweza kutumikia taifa hili kwenye vita vikuu vya pili, na pia aliweza kujielekeza Kwenye nyadhifa ya ujasusi na kuwa msaidizi wa Ronald Reagan. Kwa hivyo kisiasa yeye ni fahali mkubwa sana na atakumbukwa sana kwa kuweza kujaribu kuvileta hivi vyama viwili pamoja na kuwa na uwiano.
Nashukuru sana Profesa David Monda katika uchambuzi huo. Ni uchambuzi wa Profesa David Monda kuhusu kifo cha rais wa 41 wa Marekani George H. W. Bush.